FM, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajua pengine uko pale nyumbani na pengine unataka kutoka unashindwa, kipindi kitanipita. Hapana, kipindi kitakupita kwa sababu Iqra FM, Hamu TV 254 tunahakikisha kwamba bado pia tunakupata, yani tunakupatia kipindi online, that is a live, tunakupatia kipindi live. Kwa hivyo usipitwe, usikosekane, usichelewe. Naam, ikiwa ni saa 4 imeweza kukata takriban dakika 11, inshallah tutakuwa tunaendelea tukisoma yale ambayo kwamba yanahusiana na sisi, yale ambayo kwamba pengine hata yanaendelea katika nchi yetu sahi. Hayo ndio mambo ambayo kwamba tutakuwa tunasoma, kwa sababu nilikwambia mimi hupenda nikupeleke yani na ile mambo ambayo kwamba yani vile ambavyo kwamba kunaendelea. Na kumbuka kwamba unaweza soma lugha ya Kiarabu pamoja nasi katika vyuo vyetu vya International Jamia of Languages and Professional Studies ambazo kwamba nambari zake ni 0731462063. Ukitupigia kwa hizo nambari basi unaweza tupata, na si Kiarabu peke yake bali na lugha zingine nyingi. Kwa hivyo siku ya leo tutakuwa tunaanza kusoma mambo ambayo kwamba tumekuwa tukiyasoma pale kutoka tuseme wakati wa kitambo, yani mambo ambayo kwamba yanahusiana na siasa, kwa sababu wajua sahi katika nchi yetu ni lugha ya Kiarabu haswa ni lugha ambayo kwamba unapata yani iko na vitu vingi ambavyo kwamba yani ama nchi yetu sahihi watu wengi wanashughulika na mambo ya siasa sana, yani siasa imekuwa ni mingi sana. Kwa hivyo ndio maana kwa sisi tunakuletea vile vitu ambavyo kwamba vinahusiana na siasa haswa, ukuwe unajua ni yapi mambo ambayo kwamba yanaendelea katika nchi yako. Hayo tu ndiyo ya kukuarifu ambavyo kwamba tutakuwa tunaweza kuendelea kipindi chetu, na ambavyo kwamba yani tutakuwa tunaweza kuendelea kujifundisha lugha ya Kiarabu na lugha zinginezo. Alhamdulillah, kumbuka ni ndugu yako Hussein Ali Macharia, mwanafunzi mwenzako, mwalimu wako ambao kwamba anakufundisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili tunafaa tujue sote Qur'an, tunafaa tujue sote Qur'an. Kuna mtu jana aliniuliza swali akaniuliza, kama Uislamu ni dini ya kweli, mbona tunaomba katika Kiarabu peke yake? Mbona tuombe na Kiarabu peke yake? Mbona tusiombe na Kikuyu, tusiombe na Kiswahili? Yani maombi yale swala unaona ni kwa Kiarabu, mbona iwe hivyo? Aliniuliza hilo swali nikamwambia kwamba kuna yale mambo ambayo kwamba tunaiita yani katika Uislamu hiyo swala vile ambavyo kwamba ilivyokuja, ilikuja ikiwa ni ya lugha ya Kiarabu. Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Mwarabu. Sikutaka kumpeleka mbali, lakini nilimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Mwarabu. Kwa hivyo vile vitu vyote ambavyo kwamba vilikuja kwa Kiarabu. Kwa hivyo sisi kwa sababu hatupendi kubadilisha mambo, tunaiwacha swala ikuwe kwa lugha ya Kiarabu, lakini haimaanishi hauwezi ongeza kitu chako chochote ambacho kwamba unataka kwa lugha ya Kikuyu baada ya ushasema kile ambacho kwamba kinafaa kusemwa katika lugha ya Kiarabu. Hivyo ndivyo nilivyomjibu mimi, kwa sababu kumbuka maswali mengine unapata hauwezi yajibu kiQur'ani kwa sababu yule mtu hajasoma Qur'an. Ukijibu kwa Qur'an hata kuelewa, ukimwambia nimetoka katika Qur'an atakwambia Qur'an ya Kiarabu. So inabidi kidogo umetafuta kwa lugha ambayo kwamba anaweza elewa. Lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote basi ni katika yale ambayo kwamba sisi tunafundishwa vile ambavyo kwamba tunaweza ungana na hawa watu, vile ambavyo kwamba tunaweza saidiana na wao ili angalau tupate ile umuhimu na tupate vile ambavyo kwamba tunaweza endelea kukaanisha pamoja na wao bila kukosana, kwa sababu pengine unajua unaweza ambia mtu kitu akuja kukasirika bure na si vizuri. Kwa hivyo tukiendelea, kumbuka kwamba tumesema tutakuwa tunasoma mambo ya kisiasa, lakini kabla hatujaanza na kukumbusha kwamba subscribe katika YouTube ya Iqra FM ili uweze kupata manufaa mengi, ili uweze kufaidika haswa kwa yale ambayo kwamba tunayasoma siku ya leo. Kwa hivyo usipitwe, usikose kusubscribe. Hakikisha una subscribe YouTube ya Iqra FM. Ukiingia pale Iqra FM 95.0 utaweza kutupata pale. Naam, na tukianza nitaanza kwa Kuambia kwamba kwa lugha ya Kiarabu, yani nitaanza kuambia kwamba kwa lugha ya Kiarabu, yani tukitaka kusema Ruto nominated, tutaanza na Ruto nominated kwa sababu yeye ndiye rais wetu. Alinominate 11 CS cabinet secretary. Yani sasa hii ni sentensi tukitaka kusema kwa lugha ya Kiarabu tutaisema vipi? Ruto nominated 11 cabinet secretaries. So tutasema Raisuna Ruto rashaha 11 waziran lilhukuma. Raisuna Ruto rashaha 11 waziran lilhukuma. Hii ndio kusema Ruto alichagua mawaziri 11. Hii ni ndio ambayo kwamba tunaweza kuisema kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ukitaka kuambia mtu kwa lugha ya Kiarabu, pengine uko na rafiki yako ako Saudi, ako huko Middle East, na unataka kumwambia Ruto alichagua kadha wa kadha wa kadha, basi unamwambia Raisuna Ruto rashaha 11 waziran lilhukuma. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba tunaisema kwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu. Na tutakuwa tunaweza kusoma wote ambao kwamba waliweza kuchaguliwa kwa lugha ya Kiarabu. Bado pia tutasoma kutoka CS of Education tukuje CS. Haya ni hao ma CS wote, in short tutaweza kuwasoma wote. Tutaweza kuwasoma hao ma CS wote, tutawasoma tujue huyu CS fulani anaitwa kitu fulani, CS fulani kwa lugha ya Kiarabu anaitwa kitu fulani, CS fulani anaitwa kitu fulani. Hayo ndio ambayo kwamba naweza kufundisha mimi kama mwalimu wako siku ya leo. Kwa hivyo usibanduke, hakikisha uko hapo katika redio yako una tune in IQRAFM 95.0, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah. Itakapofikia takriban dakika 35, dakika 40 hivi, basi nitakuwa naweza ku switch on our phones, uweze kutuma ujumbe wako pale comment section. Nitakuwa nasoma comments zako pia. Kumbuka kwamba tuko pamoja kwa hili na ni mwezi wa Muharram, mwaka mpya, mambo mapya. Hakikisha unasoma lugha ya Kiarabu, uelewe Quran, uelewe dini yako na ufanye biashara na Waarabu. Shukran sana. Naam, tukiendelea, tumesema tutaweza kuwa tunaangalia haya mambo ambayo kwamba yako, yani tu au nominee wenye ambao kwamba Ruto aliweza kuwachagua ni wangapi, na kwa lugha ya Kiarabu tukitaka kusema Cabinet Secretary of Education, yani CS of Education, CS of whatever, hizo CS, CS of Interior, Duale member kwamba amerudishwa, hao CSs kwa lugha ya Kiarabu tutaweza kuwasema vipi? Kwa hivyo tutakuwa tunasoma wote, kisha baada ya hapo, kwa sababu ni mwaka mpya wa Kiarabu, tutaweza kufundisha pengine wale watu ambao kwamba ni wageni katika idhaa, basi zile alif ba ta tha, zile ambazo kwamba unaweza zisoma pale katika idhaa yako, vile vitu ambavyo kwamba unaweza ziona pale katika idhaa yako, hizo vitu zote basi tutakuwa tunaweza kuzisoma pia siku ya leo. Kwa hivyo usibanduke, usichelewe, kwa sababu tuko hapa kwa sababu yako. Kwa hivyo tutakuwa tunaweza kuangalia cabinet secretaries ambao kwamba waliweza kuchaguliwa wote, ambao kwamba waliweza kuchaguliwa wote ni akina nani? Yaani hao ni akina nani? Cabinet secretaries ambao kwamba waliweza kuchaguliwa wote ni akina nani? Hizi ndio ambazo kwamba tutakuwa tunazisoma zote. Hizi ndio ambao kwamba tutakuwa tunazisoma zote kwa lugha ya Kiarabu ili haswa uweze kupata kuelewa vipi ambapo kwamba unasema CS of Interior ama ni CS of Defense ni Duale. Vipi ambapo kwamba unaweza kuelewa CS of kadha wa kadha ni mtu fulani. So tutakuwa tunaweza kuwaangalia mmoja mmoja. Tutakuwa tunasema na tunasema jina yake. Tutakuwa tunamsema na tunasema jina lake kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tukianza na wa kwanza ambaye kwamba tutakuwa tunaanza naye, kumbuka tutakuwa tunaanza na yule ambao kwamba cabinet secretary wa huyu Kindiki ambao kwamba ni secretary wa Interior and National inaitwa National Administration, huyu wa polisi, cabinet secretary ambao kwamba huyu ni wa Interior and National, yani Interior and National Administration. So huyu tutamuhitaji kwa lugha ya Kiarabu vipi ambavyo kwamba tutaweza kuwa tunamuita kwa lugha ya Kiarabu? Haya yote ni yale ambayo kwamba tunaweza kuwa tunayasoma hapa katika idhaa ya IQRAFM, idhaa ambayo kwamba iliyo tofauti. Kwa hivyo yani Cabinet Secretary of Interior and Administration, huyu kwa lugha ya Kiarabu tutamuita huyu ni waziru lidakhilia ama Sirul Majalis Cabinet Secretary, ambao kwamba hiyo ni Cabinet Secretary. So Cabinet Secretary unasema Sirul Majlis, alafu kisha ambao kwamba ni waziri alwuzara lidakhilia wal idarat, alwuzara lidakhilia wal idarat. So huyu ni waziru dakhilia wal idarat, waziru dakhilia wal idarat, huyu ni CS ama CS of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Kisha wa pili ambao kwamba tutakuwa tunaweza kumsoma huyo wa kwanza ambao kwamba tumeweza kumsoma hapo, nafikiria mmeweza kuielewa vizuri, nafikiria yani mmeweza kumpata na kuelewa venye ambavyo kwamba tumekuwa tukitaka kumaanisha kwa lugha ya Kiingereza pengine, kwa sababu unajua hizi vitu pengine sisi wengine tulisoma kwa lugha ya Kiingereza, basi inakuwa ni ngumu pia bado kuzitafuta katika lugha ya Kiswahili, inakuwa ni kazi nyingine mingi. Kwa hivyo haya yote basi ni yale ambayo kwamba tunaweza kuyapata hapa katika idhaa ya IQRAFM. Waziri wa pili ambao kwamba tutakuwa tunaweza kuenda kwake ni Aden Duale. Aden Duale huyu ambao kwamba ni waziri wa defense. Waziri wa defense naye tutaweza kumuita nini? Waziri wa defense tutakuwa tunaweza kumuita mwanzo tutakuwa tumesema cabinet secretary ni Sirul Majlis, alafu kisha waziru difa, Ministry of Defense kwa lugha ya Kiarabu inaitwa al-Majlis lilwuzara lildifa. Hiyo ni ministry nzima of defense. Lakini ukitaka kusema huyu CS mwenyewe, the Minister of Defense, huyu basi unamuita ni waziru lidifai, waziru lidifai ama waziru difa Aden Duale. Huyu ni mwingine ambao kwamba tutakuwa tunaweza kumsoma. Kwa hivyo wa kwanza ambao kwamba tumeweza kumsoma yule ambaye kwamba ni yani ni wa Interior and National Administration ambao kwamba tumesema ni waziru dakhiliya wal idarat wal idara, kwa sababu ni moja administration, ingekuwa ni mingi tungesema wal idarat. Huyo ni wa kwanza. Kisha wa pili tukasema of defense tunamuita waziru difai. Huyu ni wa defense, Minister of Defense. Huyu ni mwingine ambao kwamba tutakuwa tumeweza kumsoma. Kisha baada ya hapo mwingine ambao kwamba tutakuwa tunaweza kumsoma, basi baada ya kusoma huyo tutasoma kuna huyu ambao kwamba ni wa lands, public works, na hii nyingine ni gani? Kuna public works, urban development and kuna urban development and housing. Yeah, urban development and housing. Hii ni nyingine ambayo kwamba tutakuwa tunaweza kuisoma leo katika lugha ya Kiarabu, yani vile ambavyo kwamba unaitamka kwa lugha ya Kiarabu. Na kumbuka kwamba tumesema ni lands, public works, urban development and housing. So hii ukitaka kuisema kwa lugha ya Kiarabu utaisema vipi? Mwanzo, kitu cha kwanza, wakati ambao kwamba unatumia stating, yani unatumia listing katika lugha ya Kiarabu una list, yani zile vitu ambazo kwamba yani una list. Mfano anataka kununua, anasema kitabu, koma, kalamu, koma, daftari, koma, penseli, koma. In Arabic hakunaga, unaweka koma na bado unasema wa, unaongeza and. So in Arabic utasema kitabu na kalamu na penseli. So utasema like a book and a pen and a pencil and a ruler and a table and a so and so and so. So katika Kiarabu hautakuwa unaisema ikiwa moja peke yake vile ambavyo kwamba tumezoea pengine katika Kiswahili, yani unasema moja peke yake, yani Unaisema ikiwa peke yake, unapata like pengine hautafuti zile ambazo kwamba ni nyingi sana za kushinda ukijisumbua nazo. Hapana, hautaweka hiyo koma ikiwa peke yake, utaweka koma na utaongeza na and. Hiyo ndio katika lugha ya Kiarabu vile ambavyo kwamba tunasoma katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo usishangae pengine anasema wa, unashangaa wa ni lugha ya Kiarabu, lakini unasikia naisema hapa hapa, basi unashangaa vipi basi nasema like wa hapa hapa. Ni kwa sababu katika lugha ya Kiarabu hiyo koma and lazima uiweke unapokuwa unatumia hizo zile ambazo kwamba ziko katika lugha ya Kiarabu, ama ukitaka kusoma zile ambazo kwamba unazipata katika lugha ya Kiarabu lazima utumie hizo. Kwa hivyo usishangae ukinisikia anasema Cabinet Secretary of Lands and Public Works and Urban Development and Housing. Usishangae vipi, yani mbona nasema hivi, mbona nasema hivi, ushangae ni vipi hiyo. Hapana, usishangae hiyo isikushangaze, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu hilo ni jambo la kawaida, hilo ni jambo la kawaida. Kwa hivyo usishangae, usione kama pengine ni maajabu basi ukashindwa kuelewa ni vipi kunaendelea hapo. Ni kawaida hiyo katika lugha ya Kiarabu, hiyo ni kawaida. Basi usichanganyikiwe pengine pale ambapo kwamba utakuwa unaweza ukisikiza pengine ama uko live ukachanganyikiwa, huyu mwalimu leo anasema nini bana, mambo yake bana, mbona siyaelewi tena. Usije ukashangaa ni vipi. Kwa hivyo Cabinet Secretary of Lands and Public Works, Urban Development and Housing anaitwa, hii ni waziru lil ardhi ama waziru lil ardhi. Hii ni lands, aradhi, al lands, one earth, lands many, aradhi. So waziru aradhi wal amal al am and public works, wal amal al am, wal amal al am. Kisha urban development ambao kwamba ndio ya tatu tunaiita watanmiyatul khudhuriya, watanmiyatul alhadhariya, watanmiyatul hadhariya. So tumesema wazirul aradhi wal amal al am wa tanmiyatul hadhariya wal iskan and housing, wal iskan and housing. So haya yote kumbuka, ukitaka kuyapata kwa undani zaidi, na tulisema tulivyokuwa tunaanza kipindi chetu mwanzo wa mwaka, tulisema idhaa ya IQRA FM inakuhakikishia wewe kama msikilizaji wetu, wewe kama mtazamaji wetu pale YouTube yetu IQRA FM, inakuhakikishia kwamba unaweza yapata haya kwa urahisi zaidi pale TikTok au pale YouTube Hamu TV 254, bado pia tunahakikisha hilo. Kwa hivyo usikose kusoma, kwa sababu kumbuka, mwisho utakapofika kaburini, wengi sana tulikuwa na wao mwaka uliopita, lakini saa hii hatuko pamoja na wao. So utakapofika pale kaburini, utaendaje kuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hayo ni yale ambayo kwamba unafaa ujiulize wewe kama msikilizaji, wewe kama mtazamaji. So kwa hivyo tumesema CS of Lands, Public Works and hii nyingine ambayo kwamba tunaiita tukasema and Urban Development and Housing. Tumesema huyu kwa lugha ya Kiarabu tunamuita Waziri lil-Aradhi wal Ashghal al-Amma wa Tanmiyatul Khadhariyya wal Iskan. Huyo ni Cabinet Secretary of Lands, Public Works and Urban Development and Housing, ambayo kwamba ni amechaguliwa, amekuwa nominated Mrs. Alice Wahome. Kisha nyingine ambayo kwamba tutakuwa tunaweza kuisoma baada ya hapo, tuko na huyu ambao kwamba ni CS wa environment. Kuna environment na nini nyingine, kuna huyu CS of environment, climate ya ako na climate bado, na bado baada ya kuwa ako na climate ana deal na mambo na forestry, yani kuchunga misitu na nini, kazi ambayo kwamba ilikuwa ya mama wa nchi, Mama Wangari Maathai, ambayo kwamba alipigania sana hiyo. So huyu tunamuita waziru lilbia, waziru lilbia, hiyo ni environment. Alafu kisha tunasema climate change wa taghyirul manakhi, wa taghyirul manakhi, huyu ni climate change. Walghabat, walghabati, walghabati. Haya yote basi kumbuka, Unayapata hapa katika idhaa iliyo tofauti, idhaa ya IQRA FM. Haya yote unayapata hapa bila kubanduka. Usichelewe, usikose. Na kama umetune in sasa na ungetaka kupata kipindi, YouTube IQRA FM 95.0, Hussein Ali Macharia Umra Hamu 254, pale YouTube utaweza kuyapata mengi ni haya na mengi zaidi. So Cabinet Secretary of Environment, Climate Change and Forestry, huyu tunamuita Waziru lilbia wa taghyirul manakhi wal ghabat. Waziru lbia wa taghyirul manakhi wal ghabat. Haya, huyu ni huyu CS wa Environment, Climate Change and Forestry. Huyu ni Mr. David ama Mr. Davis, si Mr. Davis but Miss Soipan Tuya, Miss Soipan Tuya. Alafu kisha huyu ambao kwamba tulikuwa tuna mention hapa ambao kwamba ni Chirchir, tumesema huyu naye ni Cabinet Secretary of ana ni Roads and Transport. Roads and Transport. Tunawasoma hawa kwa lugha ya Kiarabu. Kumbuka tulisema tunakupeleka na yale yanayojiri hivi sasa. So huyu naye tamuita Waziru liturk wa naql. Waziru liturk, turk ni roads, one ni tariq, ya moja ni tariq, zikiwa mingi turuk. So waziru lituruk wa naqli. Naqli ni hiyo transport, kuhamahama. Leo uko Nairobi, kesho uko Mombasa, kesho kutwa uko majuu. Haya, hiyo nyingine ambayo kwamba tutakuwa tunaitaja ni gani? Hiyo nyingine ambayo kwamba tutakuwa tunaweza kuitaja ni huyo naye ni tumesema Mr. David Chirchir ni waziri liturk wa naql. Alafu kisha baada ya hapo kuna huyu ambayo kwamba anaitwa, huyu ni CS of Energy, yeah, CS of Energy. Huyu wa energy ambao kwamba CS wa energy tunamuita waziru litaqa, waziru litaqa, Yani huyu Mr. Chirchir was the energy cabinet secretary, waziru litaqa. Sasa huyu ambao kwamba sasa tuna ni hawa katika tofauti tofauti. So hii ambao kwamba tumesema kisha baada ya hapo tuko na waziru litarbia, Minister of Education ambao kwamba ni Mr. Julius Migos. Alafu baada ya hapo tuko na waziru lil afya Dr. Debra Mulongo Barasa. Huyu mwingine ambao kwamba ni wa, kuna mwingine ambao kwamba ni wa agriculture and livestock development, agriculture and livestock development, agriculture and livestock development. Huyu ambao kwamba ni wa hini tunamuita nini? Tutakuwa tunamuita waziru lizaraa agriculture, waziru lizaraa wa agriculture wa tharwatul hayawanat, wa tharwatul hayawanat, wa tharwatul hayawanat. Hii ndio livestock development. Kwa hivyo haya unayapata hapa na ni shule ambayo kwamba inakufundisha lugha ya Kiarabu na lugha zingine mingi. So tumesema CS of Agriculture and Livestock Development, huyu tunamuita waziru liziraa wa tharwatil hayawanat, wa tharwatil hayawanat. Tharwa ni development, alhayawanat ndio mifugo, hao livestock, hao ndio ambao kwamba tunawaita. Kisha baada ya hapo tuko na huyu mwingine ambao kwamba ni wa maji, waziru lilma, waziri wa maji. Huyu waziri wa maji ambao kwamba ni waziri wa maji ambao kwamba ni Mr. Eric Muriithi Muga. Huyu ni wa maji sanitation. Alafu kisha baada ya hapo ako na nini ingine? Baada ya kukua ako na sanitation, bado ni sanitation. Alafu kisha baada ya hapo ako na and irrigation. Hii mambo ya kulima na maji, watu wa Mwea hawa na nini na nini, huyu ndiye anasimamia. So tunasema huyu ni wazirul miyah wa sarfi asuyihi, wa sarfi suyihi wa rai, wa sarfi suyihi wa rai. Huyu ndiye CS of water sanitation and irrigation, ambayo kwamba huyu si mwingine bali ni Mr. Eric Muriithi Muga. Alafu kisha baada ya hapo tuko na mwingine ambayo kwamba ni huyu wa information, ambao kwamba cabinet secretary wa information na nini hingine, huyu anasimamia information Na bado pia bado ni yeye anasimamia communication. Baada ya kukuwa anasimamia information, anasimamia communication na bado anasimamia digital economy, anasimamia digital economy. Kwa hivyo huyu naye ni Miss Margaret Nyambura Ndung'u, huyu ambao kwamba ameweza kuchaguliwa, ambao kwamba sasa huyu ni waziratu, kwa sababu ni mwanamke utasema waziratu lil maalumat. Poleni sana, hizo zingine nimekuwa siangalii ni mwanamke ama ni mwanaume, zote nilikuwa nimeziweka kwa kiume, lakini kama ni mwanamke unasema tu waziratu, waziratu. Sasa ndio akili imerudi nikakumbuka, Allah, nilisema waziri, si kusema waziratu. So huyu ni waziratu lil maalumat. Maalumat ni information, wal itisalat, itisalat communication, kupiga mambo ya simu, mambo ya communication, kuambia media leo rais anataka press na vitu kama hizo. Kisha baada ya hapo wal iktisad ar-raqami, wal iktisad ar-raqami and digital in economy. Haya yote basi ni yale ambayo kwamba tumekuwa tukiyapata wiki hii. Yani hii ni wiki imekuwa ni wiki refu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lingine ambalo kwamba tutakuwa tunaweza kuliangalia basi ni wewe msikilizaji wangu uweze kupiga simu, kwa sababu nitakaporudi nitakuwa nafungulia nambari zetu za simu. Kwa hivyo usikose kupiga simu msikilizaji wangu, usikose kupiga simu, usikose kupiga simu ili tuweze kuwa pamoja, ili tuweze kuwa pamoja. Kumbuka kwamba nambari zetu za simu kama kawaida 0727 444454, na pia bado unaweza tupigia kwa nambari 0738 648881, 0727 444454, na bado pia unaweza tupigia simu kwa nambari 0738 648881. Tukirudi tutakuwa tunaendelea kutoka hapa ambapo kwamba tumeweza kufika, basi inshallah tuweze kuwa tumetune in.
Our Lord we must obey and never forget to pray and follow the pathway of Muhammad Rasulillah.
Naona tayari kuna simu ambayo kwamba inaweza kuingia inshallah. Tafadhali piga tena simu, tutaweza kuwa tunapokea simu yako. Tutakuwa tunaweza kupokea simu yako. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yake?
Nzuri sana, nashukuru alhamdulillah. Vipi na wewe mzima?
Mimi nilikuwa nasikiliza hapa habari yenu ya hii ya Iqra.
Naam,
Nimechukua tu hata namba hata mkiwa tu mnaongea saa hii. Nilikuwa nimesema tu acha nimsalimie Sheikh. Nimesikiliza sana hiyo habari.
naam, shukran sana.
Shukran, shukran jazila sana.
Aya, shukran sana. Huyo ni kama vile namjua kijana wangu huyo, alhamdulillah. Lakini sasa inshallah, tafadhali basi waambie wasikilizaji jina lako angalau na uko unasikiza ukiwa pande gani?
Mimi nakupigia kutoka Nairobi Thika.
Naam, jina ameweza.
Nakupigia Nairobi Thika Nairobi.
Oh, sawa sawa. Huyu ni kijana ambaye kwamba ako Thika Nairobi, basi na anaweza kutusikiza. Pengine uko na swali ambalo kwamba unataka kuuliza ndugu yangu?
Hapana, ni shukrani, nilikuwa nasikiliza tu vizuri, nasema tu acha nimsalimie huyu Sheikh sana, sikiliza sana. Nimependa sana. Nimeongelea, naona unaongelea about hizo waziri yote tumejua Kiarabu.
Naam, naam.
Tutaeleza hata vijana waende wasome madarasa insha Allah.
Inshallah, inshallah, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama vijana kusoma. Unajua hao majina ya Ali wanasema Ali babul ilm. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeye ni Madinatul ilm wa Ali babuha, na Ali ni mlango wake. Basi inshallah tumeweza kuzipokea salamu zako inshallah, na tumeshukuru sana, shukran sana.
Insha Allah, insha Allah. Shukran jazila.
Haya, shukran. Kwa hivyo huyo ni katika wale ambao kwamba walikuwa wanasikiza kipindi, watu waweze kusoma lugha ya Kiarabu. Kumbuka hii ni lugha ya peponi, hii ni lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni lugha ambayo kwamba ni lugha ya kaburini, hii ni lugha ambayo kwamba ni lugha ya Sayyidina Adam, hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaweza kupokea simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Ameweza kukatika. Unaweza rudi hewani inshallah ukaweza kutupigia simu tena, tutakuwa tunaweza kupokea simu yako inshallah na tutakuwa tunaweza kukusikiza. Kwa hivyo usikose kurudi, rudi hewani utupigie simu, tutakuwa tunaweza kusikiza. Kwa hivyo tumeweza kusoma CSs. Je, ni CS mgani ambayo kwamba unaweza kuwa unataka kumsikia tena? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
أحييك بتحية من عند الله مباركا طيبة. السلام عليكم.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa alhal?
أنا بخير وأنت؟
أنا كذلك بخير الحمد لله، أشكر الله والله على نعمة الإسلام وعلى نعمة العافية وعلى نعمة الفراغ.
اسمي الجميل هو أحمد محمد صالح.
نعم أحمد محمد.
أتكلم بك من مسجد لندي.
نعم من مسجد لندي. هيوا.
واسم ثاني يقول أحمد شيخ أحمد شيخ أحمد شيخ.
طيب شكرا sana أحمد شيخ.
كنت تعلمنا اللغة العربية نفرح بها، ولكني أريد أن أسألك واحد من السؤال لتفسير للناس، لأنهم يعملون عندهم الدفتر والقلم يكتبون، مش كده؟
نعم نعم. اسأل حبيبي. نعم. طيب يكتبون ويقرؤون.
يقول هكذا: العلم حسن باللغة السواحيلي، العلم حسن والجهل قبح باللغة السواحيلي، والغفلة ظلمات.
نعم. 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 نعم.
ثلاثة: العلم حسن والجهل قبح والغفلة ظلمات. أنا أحمد شيخ أتكلم بك من مسجد لندي.
العلم.
نعم، وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نعم شكرا sana أحمد شيخ تكلم معي باللغة العربية، والله أنا فرحان إذا تكلم معي باللغة العربية، خاصة هؤلاء شيوخنا وهؤلاء كبرائنا و كل واحد حتى هؤلاء الطلاب. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jina nani kutoka wapi ndugu yangu?
Ni Abdurashid kutoka maeneo ya Jiji.
Naam, Abdurashid.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuelewa
Naam.
jinsi rais alivyotupilia mbali baraza la mawaziri,
Naam.
yule aliyebaki kwa lugha ya Kiarabu anaitwa vipi?
Yule aliyebaki kwa lugha ya Kiingereza huyo ndiye anaitwa ni Attorney General ama ni nani?
Naam, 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 naam,
Kwa hivyo unauliza Attorney General kwa lugha ya Kiarabu anaitwa vipi?
naam, naam.
Naam, shukran sana. Kwa hivyo hilo swali lako sasa hivi tunaweza kulijibu basi inshallah. Uko na swali lingine?
Langu ni hilo tu, naam.
Haya, shukran sana. Kwa hivyo ameweza kutuuliza ndugu yetu Attorney General kwa lugha ya Kiarabu basi anaitwa nani? Attorney General kwa lugha ya Kiarabu ambao kwamba ni huyu kwa lugha ya Kiarabu basi sisi tunamuita Mud'iyil Am, Mud'iyil Am, yani general ni am, alafu kisha attorney ni mud'i, mud'iyil am, ama bado tunamuita bado pia tunamuita huyu tunamuita mustashirul qadai, mustashirul qadai. Naona kuna message, assalamu alaykum, naitwa na Hassan, nimefurahia sana mahubiri ya Waislamu na ningependa kuwa Muislamu na naogopa kwenda msikitini. Huyo ndugu yetu anaitwa na Hassan, amefurahia mafundisho yetu, lakini anaogopa kwenda msikitini kuwa Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu, wacha nakupigia simu sasa hivi. Wacha nakupigia simu sasa hivi. Ustadh, tafadhali, ustadh kutoka Lindi, tafadhali kwa hisani yako, wacha tuweze kupigia huyu tuweze kumsilimisha, kisha baada ya hapo nitakuja nitaweza kuambia watu al-ilm husnun wal jahl qubhun, na hiyo nyingine ambayo kwamba tutaweza kuikumbuka inshallah. Kwa hivyo wacha tupigie huyu ndugu yetu basi inshallah aweze kusilimu, kwa sababu kumbuka kwamba kukuwa Muislamu si lazima uende ukuwe Muislamu ukiwa pale msikitini, bado pia kwa simu, lakini utabidi tu utaenda kutembea msikitini, uangalie venye msikiti kuko, uende uswali na Waislamu, kwa sababu kumbuka Uislamu tunasema Uislamu ni dini ambayo kwamba ni dini ya haki na ni dini nyepesi. Swala tano mara tano kwa siku unamuomba Mwenyezi Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salatul fajr. Kuna swala na Hasan inaitwa salatul fajr ambao kwamba ni swala ya wakati ambao kwamba yani ni wa, naona kuna simu ambao kwamba inaweza kuingia hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Mimi naitwa Abdulrahman.
Naam, Abdurrahman.
Naam, kutoka Riruta.
Kutoka wapi ndugu yangu? Naam, Riruta. Tayib.
Ruta Masuka Ngwara.
Naam, nakumbuka huko sana, tumeweza kufanya dawa huko, tumeweza kuishi huko tukiwa na Sheikh Shabiba kwa takriban mwaka mmoja, alhamdulillah. Naam, Abdurrahman, niambie.
Niko hapa napongeza kipindi, nimefurahia sana kusikiza namna elimu venye iko.
Naam.
Mi ningependa kujua, mmetaja waziri wengi, lakini mtaja, ningependa kujua yule ambaye anasimamia na majaji naye anaitwaje?
Naam. Yule ambaye kwamba
Judge anasimamia majaji anaitwaje kwa Kiarabu?
anasimamia majudges kwa lugha ya Kizungu, huyu ni nani huyu?
Judge, ya.
Mungu wangu.
Kama tuseme Martha Koome naye anaitwaje kwa Kiarabu?
Martha Koome huyo kwa ni topic yake hebu ngoja kidogo nifikirie. Unajua sikumbuki title yake ni gani, ndio maana nakuuliza kwa lugha ya Kiingereza, lakini kidogo tu nikuangalilie alafu kisha nitaweza kukujibu swali lako inshallah. Ni kwa sababu naona venye unaweza kujaribu kuuliza, lakini hiyo title ndio bado sijaipata kwa lugha ya Kiingereza. Nikiipata kwa lugha ya Kiingereza inshallah nitaweza kukujibu ama kwa lugha ya Kiswahili, lakini sasa hivi tutegea hapo tuweze kupigia huyu na Hassan simu tuweze kumsilimisha inshallah, tuweze kumuuliza vile ambavyo kwamba yeye pengine angekuwa anataka ili tuweze kumsikia inshallah. Kwa hivyo haya, msikilizaji, kuna huyu kijana wetu ambaye kwamba ni na Hassan ameweza kutupigia simu akituuliza ni vipi ambavyo kwamba. Habari yako na Hassan,
Salama sana.
uko salama?
Uko salama?
Mimi naitwa Hussein Umra na nakupigia kutoka IQRAFM.
Eh? Ya?
Nimepata ujumbe wako ndugu yangu.
Ya.
Naam, tuambie ningependa kuuliza pengine na si kwa ubaya, ni nini kimekupendeza sana katika Uislamu ndugu yangu?
Unajua nilikuwa natoka huko Ushako side ya Eldoret 4. Kama maisi ya mali inaitwa Kaswara.
Eldoret, naam,
Na hii station haikuwa huko. Venye nilikuja Nairobi nikasikia, nilikuwa tu na scroll kusikia sikia maredio nikapata mafundisho ilikuwa sawa.
Naam.
Na nilikuwa nimekataa makanisa juu huko manyumbani nimeona mapasta wengi, mapasta wamekuwa watu tu, yani sio wazuri vile.
Naam.
Sasa nilikuwa nimekaa nikaona hii imekuwa mbaya.
Naam.
Juzi juzi for the last 2 weeks nimekuwa nasikia tu nini IQRAFM, nimefurahia sana.
Naam.
Nikaona kweli Waislamu iko sawa juu kwa huko wanaona kama ukiwa Muislamu sio, yani ni kama umeenda chini kwa kila mtu.
Kweli kabisa.
Kwa mali mimi natoka, mimi ni Mkalenjin, natoka Marakwet.
Oh, mashallah, mashallah. Ndugu yangu usijali, mimi ni Mkikuyu na mimi ni Muislamu. Na kuna Waislamu wengi sana wa Kalenjin, kuna Waislamu wengi sana wa Luo. Hata kama unaangaliaga TikTok na nini na nini utapata wako wengi.
Kuna wengi najua.
Naam, sasa ndugu yangu, Uislamu umejengwa, yani Uislamu ni kama nyumba hivi. Na kuna mambo matano ambayo kwamba kama Muislamu inakulazimu wewe kwako wewe kufanya. Jambo la kwanza linaitwa shahada. Shahada ni ile ushuhuda, kusema kwamba mimi nashuhudia kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu si mwana wa Mungu bali ni mtume wa Mungu. Kisha jambo la pili ni swala tano. Yaani kila siku sisi huswali mara tano. Tunaswali asubuhi ile 5. Kama uko Nairobi unasikia muadhini pale, kuna unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hiyo 5 tunaswali. Tunaswali hiyo, kisha tunaswali saa 7. Alafu tunaswali tena saa 10. Tunaswali tena jua likizama 6:30 hapo 6:40.
Asubuhi.
Jioni sasa hiyo. Alafu kisha ya mwisho tunaswali ambayo kwamba inaitwa Ishai, tunaswali usiku saa 2.
Oh.
Sasa hizo swala zote hata kama uko kazi ni kitu ya dakika 5 10 hivi, so haichukui wakati mwingi. Kama ushaiona Wasomali pengine Luthuli Avenue ama watu wengine Waislamu, ikifika saa 7 wanaingia msikitini, dakika 15 wanamaliza, wanarudi katika biashara zao. So haitakuwa inakusumbua na mambo na biashara zako ndugu yangu.
Sawa.
So hiyo ndio Uislamu.
Sawa.
Umeniambia kwamba uko tayari kukuwa Muislamu ndugu yangu.
Nimekubali kabisa. Unajua nimekaa nikasikia nikaona yenyewe kila kitu iko sawa hapa.
Enyewe kila kitu iko sawa, alhamdulillah. So kwa hivyo kukuwa Muislamu ndugu yangu Ni hilo jambo la kwanza peke yake unafanya. Unapiga shahada, unashuhudia kwamba mimi unasema kwamba mimi nakubali kwa moyo wangu, yani naamini kwa moyo wangu na natamka kwa ulimi wangu kuwa hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu si mwana wa Mungu bali ni mtume wa Mungu. Ukishasema hivyo unakuwa Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu, ningependa pengine hilo tuliseme pamoja.
Sawa.
Utarudia baada yangu.
Sawa.
Ashhadu
Ashhadu
an
an
la
la
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammad
Muhammad
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
kwamba
kwamba
hakuna Mungu apasaye kuabudiwa
hakuna Mungu apasaye kuabudiwa
isipokuwa Mungu mmoja Allah.
isipokuwa Mungu mmoja Allah.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
kuwa Muhammad
kuwa Muhammad
ni mtume wa Mungu
ni mtume wa Mungu
na Yesu
na Yesu
si mwana wa Mungu
ni mwana wa Mungu
bali
bali
ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu.
Takbir Waislamu. Ushakuwa Muislamu ndugu yangu na Hassan, alhamdulillah. Sasa kuna jina pengine ulikuwa umechagua?
Na kwa ya
Kuna jina pengine ungependa kuitwa la Kiislamu?
huwa sijui sana sana, but kuna ile tu kama nasikianga
Gani hiyo?
ni ya watu.
Gani hiyo yenye unasikia unaipenda?
Itakuwa ngumu.
Kuna majina kama mfano Muhammad, Ali, Hassan, Hussein, Othman, Abubakar, Omar, Ramadhan, Shaaban, Rajab, Ramadhan.
Yeah.
Ah, sawa, shukran sana ndugu yetu Ramadhan na Hassan. Jina hilo lingine ni nani?
Okay.
Koskei, Ramadhan na Hassan Koskei. Insha Allah tumefurahia sana ndugu yangu. Hii ni namba yangu personal nimeweza kupigia nayo insha Allah.
Sawa.
So kwa hivyo unaweza nipigia baadaye tupange vile ambavyo kwamba unaweza soma mambo kadhaa tu ya Uislamu hivi, kisha tutakuwa tumeweza kuendelea pamoja insha Allah.
Sawa.
Ah, shukran sana ndugu yangu. Haya, kwa hivyo huyo ni ndugu yetu na Hassan, nimeweza kumpigia kwa nambari yangu ili tuweze, alhamdulillah, tumepata hiyo neema ya kuweza kwamba ameweza kuwa Muislamu. Hizi ni neema ambazo kwamba tunaziangalia sisi kama Waislamu. Nakumbuka kwamba hizi ni neema mingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku nazo. Hizi ni katika miongoni mwa zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ni uzuri. Ustadh kutoka Masjid Lindi, uliniambia kwamba al-ilma husnun, elimu yani hii kutafuta elimu, kuwa wewe unajua kitu fulani, ukiwa na elimu ya kitu fulani, wewe ni mechanic, basi huo ni uzuri. Kwa sababu gani? Unakula hapo kutokana na jasho lako. Ukiwa unajua kuhusu Mola wako, ukiwa unajua kuhusu Uislamu, basi unapata ile elimu kutoka hapo. Naona kuna simu ingine ambayo kwamba inaweza kuingia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jina nani kutoka wapi ndugu yangu?
Unaongea na Abdalla Shisia kutoka Kakamega County Western.
Naam, ndugu yetu kutoka Kakamega County Western.
Nilikuwa nimesikia mpango wenu wa madarasa na mimi nimesilimu hivi karibuni na sijui mipango ikoje sababu nimesikiza kwa redio.
Naam. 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 Kwa hivyo ndugu yangu, kuna mpango wa kwanza, uko na smartphone?
Niko na smartphone.
Nitaweza kupatiana namba yangu hapa hewani inshallah, utaweza kupiga simu ili nitaweza kukuelezea vizuri zaidi inshallah.
Sawa sawa, namba yako utapeana?
Nitaipeana sasa hivi.
Nashukuru. Na mpango wenyewe inahusika vipi?
Mpango wenyewe ni ya kufundisha wale watu ambao kwamba ni wageni katika Uislamu ama wale watu ambao kwamba hawakupata chance ya kusoma wakiwa wadogo, wajue Mungu wao.
Naam.
Tunakufundisha zile vitu basic ambazo kwamba unafaa ujue katika Uislamu. Kisha baada ya hapo ukitaka kuendelea sasa na kusoma mpaka ukuwe professional, unaweza hubiria watu, unaweza nini, hiyo itakuwa ni hiari yako.
Naam. Naam.
Lakini sisi tutakuwa tunahakikisha tunakufundisha yale mambo ambayo kwamba ni zile basics za Uislamu, zile ambazo kwamba unafaa ukuwa unazijua kama Muislamu.
Mashallah.
Naam.
Hadi mimi nimetamani sana kusoma dini
Naam.
na niwe miongoni mwa wale wa kufundisha.
Naam, shukran sana.
Shukran. Hadi mimi nimefurahia sana
Naam.
na ningependa unitumie hizo nambari ulizonieleza.
Inshallah nitakuwa naweza kukutumia sasa hivi, hata naitaje sasa hivi katika redio hivi inshallah sasa hivi.
Sawa, inshallah. Shukran.
Afwan. So kwa hivyo ni ndugu yetu kutoka Kakamega. Kumbuka kwamba ndugu yangu msikilizaji mwenzangu ama msikilizaji wangu na mtazamaji wetu pale YouTube, basi naitwa Salim, nataka kuwa Muislamu na ninaogopa, nataka kusilimishwa. Huyu ni mwingine ameweza kutupigia, anaitwa Salim, anataka kuwa Muislamu lakini anaogopa. Wacha tumpigie hapa kwa redio inshallah. Huyu mwanzo anaitwa kama anaitwa jina la Kiislamu. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nambari zao inshallah tutakuwa tunaweza kuziacha hapa ili angalau kama kuna Muislamu yote ambao kwamba anaweza kujitolea hawa waweze kupata ufadhili wa kusoma, basi inshallah tutakuwa tunafaulu wakiwa na ndugu yetu kutoka ndugu yetu. Naona niko na dakika kidogo tu, lakini nitajaribu tuweze kuongea naye hizi dakika zimebakia aweze kusilimu. Namba yangu ni 0700 878642, 0700 878642. Na kuna hii ni namba ambayo kwamba naweza kupigia Salim. Mungu asaidie. Asalamu ndugu yangu, habari yako?
Halo?
Habari yako?
Nzuri.
Unakupigia kutoka Radio Iqra, naitwa Hussein Umra.
Eh,
Nimepata ujumbe wako. Naomba tafadhali upunguze redio ya nini, sauti ya redio kidogo.
tunapunguza.
Ndugu yangu uko na miaka mingapi? Umefikisha miaka 18?
Eh,
Sawa, shukran sana. Kwa hivyo nimepata ujumbe wako, pengine unataka kuwa Muislamu.
eh, eh.
Ni nini kilikupendeza katika dini ya Uislamu ndugu yangu?
Kuwa hakuna Mungu mwingine ila Allah.
Nice one. So kwa hivyo kukuwa Muislamu kama vile ni umekuwa katika redio kutoka nikielezea huyu ndugu mwingine wetu mwenye amechagua jina Ramadhan na Hassan, eh?
Eh,
Umeelewa kila kitu.
eh.
Uko na swali pengine ungetaka kuuliza kabla ya kukuwa Muislamu?
Sana nakuuliza,
Naam.
itakuwa lazima uende msikitini?
Kwenda msikitini itakuwa kuna msikiti wenye uko karibu na wewe hapo ndugu yangu?
Eh, eh, lakini sio karibu sana, lakini jaribu.
Sasa
Eh,
kila ukienda msikitini kuna kitu katika Uislamu huwa tunaita thawabu, yani yale malipo mazuri ambayo kwamba unaenda kila venye msikiti uko mbali ndio unapata thawabu nyingi. So usipoenda siku za kawaida, mfano hizo swala tano ukaswali nyumbani na yule mtu mwenye ameswali msikitini, kunakuwa kuna utofauti mkubwa sana katika malipo yenu.
eh, eh, eh,
Sasa lakini siku ya Ijumaa unaoga vizuri ile masaa ya saa 6, unaomba kama ni job unaomba ruhusa kidogo kutoka kitu kaa saa 7 mpaka saa 7:30, unaomba ruhusa, unaenda msikitini, unaenda unaswali swala ya Ijumaa na siku ya Eid.
eh, eh.
Sasa kukua uko na swali lingine ndugu yangu?
Hapana.
So utarudia baada yangu maneno ambayo kwamba nitakuwa naweza kuyatamka.
Eh,
Ashhadu
ashhadu
an
an
la
la
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammad
Muhammad
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi
Na kudhahiri kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Kwamba.
Kwamba.
Hakuna Mungu apasaye kuabudiwa.
Hakuna Mungu apasaye kuabudiwa.
Isipokuwa Mungu mmoja Allah.
Isipokuwa Mungu mmoja Allah.
Na Muhammad.
Na Muhammad.
Ni mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Na Yesu.
Na Yesu.
Si mwana wa Mungu.
Si mwana wa Mungu.
Bali ni mtume wa Mungu.
Bali ni mtume wa Mungu.
Shukran sana ndugu yetu Islam Takbir. Umeweza kuwa Muislamu ndugu yangu. Pengine ungetaka kubadilisha jina ama ubakie na jina Salim.
Naweza ongeza lingine.
Ehe, ungependa jina gani? Kuna jina ambalo kwamba umependa ndugu yangu? Jina gani?
Ali.
Ali. Oh, mashallah. Ali ni mmoja katika wale mashujaa wa Kiislamu. Shukran sana khalifa wa Kiislamu. Naam. Naya, shukran sana. Huyo ni ndugu yetu Salim ameweza kusilimu. Poleni sana wasikilizaji, pengine nimeweza kula dakika yenu moja ya taarifa, lakini inshallah tulikuwa tunafanya kheri. Mpaka hapa mimi nitakomea inshallah. Kwa yale maswali yote sijajibu, pole sana. Tupatane Jumapili ijayo masaa kutoka saa 4 mpaka saa 5 inshallah tutakuwa tunaweza kujibu maswali yako yote. Mpaka hapa mimi nakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Uhakikishe kwamba una tune in uendelee kuwa pamoja nasi. Naam, shukran sana.
والقوم أهلي يا حبيبي طه أحمد عليك صلى الله، طه أحمد عليك صلى الله، طه أحمد عليك صلى الله.